In this crisis, it is next to impossible.
Gharama hiyo katika shida hii ya njaa. Kitu hiki hakiwezekani, haiwezi kuwa.
It can never be done. I know I have PhD in economics.
Mimi najua nina PhD ya uchumi,
I know about supply and demand.
najua uhitaji na kuhitaji.
This cannot be done.
Wewe, hii haiwezekani.
That is human understanding
Huo ni uelewa wa kibinadamu
of smart people.
wa watu walioenda shule.
They can calculate because they understand and they see impossibilities.
Wanaweza wakapiga mahesabu fulani kwa sababu wanaelewa na wanaiona siyowezekana.
Yes, it is impossible in the hands of men.
Ndiyo, haiwezekani kwenye mikono ya wanadamu.
For men it is impossible because salvation, redemption is impossible to any man.
Kwa mwanadamu ndiyo haiwezekani, kwa sababu wokovu, ukombozi hauwezekani kwa mwanadamu yeyote.
Yes, to man is impossible, but it's possible to God.
Ndiyo, kwa mwanadamu haiwezekani, lakini yawezekana kwa Mungu.
That's why I'm telling you, regardless of your situation, regardless of your circumstance, just take off your eyes from people, from your bank account, from your employer, from your spouse, from your children, from your parents, from your leaders, and expect from the hand of the Lord.
Ndio maana nakwambia, haijalishi hali ulionayo, haijalishi mazingira yako, hayo ni ondoa macho yako kwa watu, kwenye benki yako, akaunti yako. Ondoa macho kwa mwajiri, ondoa macho kwa mwenza wako, ondoa macho kwa watoto, ondoa macho kwa wazazi, ondoa macho kwa viongozi, na utarajie kwenye mkono wa Mungu.
That one who fails not, that one who has no beginning, but puts a beginning in your life.
Yeye asiyeshindwa, yeye asiyekuwa na mwanzo, anayeleta mwanzo kwenye maisha yako, yeye asiye na mwisho, analeta mwisho kwenye maisha yako wa jambo usilolitaka.
That one who has no end, but will put an end in your life of anything you do not desire. Just trust in his hand and you shall receive.
Amini mkono wake nawe utapokea.
He has changed not.
Hajawahi kubadilika, na leo yuko hapa,
And today he's here. He is just here.
yeye yuko hapa, naye anasema wala usiogope mwanangu, wewe amini tu, mume wako atakuja.
And he says, be not be afraid. Just believe. Your husband will come. Just believe.
Amini tu,
Your womb will be productive.
utaweza kuzaa tena.
Just believe.
Wewe amini, usiwe na shaka, wewe amini.
Don't be worried. Just believe. It is incurable, yes.
Ndiyo, haiponyeki.
That is to the man.
Hao ni wanadamu,
That is to the physicians.
hiyo ni kwa matabibu, ndiyo haiponyeki, lakini kwangu mimi Mungu, mimi muumbaji wako, nilikufanya wewe katika huo virusi vyako kwa neno langu, hata hao bakteria mimi niliwafanya kwa neno langu, kwa neno hilo hilo niliweka katika uhai wao, naweza kuwaambia tena,
That is incurable. But to me, your maker, I made you. Even those viruses were by my word. Even those bacteria are there by my word. By the same word which I put them into existence. I can say to them again, and they will be extinct.
nao wanaweza kukomeshwa
They will come out of your body.
katika mwili wako.
Sikiliza, huyo Mungu anasema mimi ndiye chanzo cha vyote.
Listen, that God is saying, I am the beginning of everything.
Ni chanzo chako, lakini pia nilikuwa chanzo cha hao virusi, nilikuwa chanzo cha hao fungus, nilikuwa chanzo cha hao bakteria, nilikuwa chanzo cha hao amiba.
I am your source. The source of the virus, source of fungus too, source of bacteria, source of amoeba.
Kama nilivyosema wakawepo, naweza nikasema wakaondoka.
How I say they came to existence, I will say and they'll leave from there.
Kama nilivyosema wakaja, naweza nikasema wakaondoka.
How I say for them they came and they shall depart.
Wewe amini tu, hakuna lisilowezekana kwa Mungu.
Just believe. Nothing is impossible to God.
Lakini na wewe ukiamini, hakutakuwa na lisilowezekana, maana hakuna lisilowezekana kwake aaminie.
If you believe, nothing will be impossible, because nothing is impossible to he that believes.
Aaminie anatembea boti moja na Mungu aliye hai.
He that believes, he walk one way with the living God.
Yasiyowezekana yanawezekana kwake yeye aaminie.
What is impossible becomes possible to he that believeth.
Hebu sema haleluya, hebu sema haleluya, hebu sema ninaamini. Hata kama wanasema ukimwi hauponyi, wewe sema ninaamini, ninapokea uponyaji kwa sababu yeye aniponyaye yuko hai.
I receive my healing because he that heals me is alive.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Jamani, sio hadithi.
These are not stories.
Mwanamke ambaye alikuwa ameondolewa kizazi, sikusoma kwenye ushuhuda,
A woman that her womb was taken away from her. I didn't read in the testimonies.
sikuambiwa, lakini sisi tulimwombea mwanamke asiye na tumbo la uzazi, akawa na mimba, akazaa mtoto.
I was not told. We prayed for that woman without a womb. And she was pregnant. And she bore children. I'm telling you, it is possible.
Inawezekana kwako wewe, amini tu.
Just believe.
Na Mungu hana upendeleo.
God does not respect man.
Yeyote amchaye hukubaliwa na yeye.
Whoever that fears him, he's accepted by him.
Sasa kwa nini isifanyike kwako?
Why not to you?
Kwa nini isifanyike kwako?
Why not to you?
Tatizo lako kwa nini haifanyiki?
Your issue is, let me tell you,
Ngoja nikwambie. Kwa nini kwako haifanyiki?
why to you it is not done.
Kwa sababu hutaki kusadiki habari za Yesu.
You do not want to believe the news, the report of Jesus.
Wewe unasadiki habari za watumishi wake.
Yes, you only believe the report of his servant.
Wao watumishi wake sio waponyaji.
His servant, they are not the healers.
Watumishi wake wanatumika tu.
His servants, they are only used.
Ili watumike, wewe lazima uamini.
For them to be used, you must believe.
Ninajua wako watu ambao huwa wanapona
I know there are people here, they normally get healed,
ingawaje hawakuamini.
but have never believed.
Hao ni wachache.
Those are few.
Mungu huwa anafanya kwa lengo la kuwa ishara kwa wengine ili waamini.
God does to be a sign to many, so as they can believe too.
Lakini hatafanya hivyo juzi, jana na leo tena.
But he won't do the same yesterday, and yesterday again, and today.
Hapana.
No.
Mungu anafanya katika maisha ya watu wewe ukiamini.
God performs in people's lives if only you believe.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sipingi.
I am not going against.
Wako watu walitendewa miujiza mikubwa, hata hawakuwa wanaamini, lakini ilikuwa ni kwa ishara, ili ikitendeka wengine nao wajue kumbe Mungu anaweza.
Yes, there are people. Great miracles were done to them. They did not even believe. But it was only by a sign. So as when it is done, others too. No, God is able.
Sasa kama hukuchaguliwa kwa upande huo,
If you're not chosen on that side,
wewe elewa, kwa watu wote ambako Mungu amesema yeyote aaminie, yeyote aaminie, huko hakuna kuchaguliwa.
understand to all others that God has said, whoever that believeth, whoever believeth, you are not there to be chosen.
Wewe unajiingiza tu kwa nguvu.
You just put yourself by force.
Ijiingize.
Enter by force.
Wengine wanaponywa, kwa nini nisiponywe mimi?
Others, they're healed. Why not me?
Jiingize na Bwana atafanya.
Just force yourself there. And God is going to do it.
Bwana atafanya.
God is going to do it.
Ndiyo, sikia taarifa ya daktari, lakini amini taarifa ya Mungu.
Yes, hear the doctor's report. Believe that God's report.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ile taarifa wanayokuletea ikupeleke msalabani.
The report you're given, let it take you to the cross.
Ni nani aliyeamini na kuisadiki habari tuliyoileta?
Who believed the news that we brought?
Huyo mkono wa Bwana umefunuliwa kwake.
The hand of the Lord is revealed unto him.
Wamesema kwa namna tulivyoona kwenye maabara, hutazaa, unakwenda msalabani.
The way we saw it in the laboratories, you shall not bear kids. Yes, you go to the cross.
Na Biblia inasema alipokufa tulikufa pamoja naye.
And the Bible says, when he died, we died together with him.
Kwa hiyo asiyezaa anakufa.
Whoever that cannot bear was also died.
Lakini alipokuwa kaburini Bwana Yesu alifufuka.
When he was in the tomb, Jesus, he resurrected.
Kwa hiyo na huyo aliyefufuka yeye mwenyewe anasema hakuishi kwa nguvu zake, bali aliishi kwa nguvu za aliyemfufua.
Now, the one that resurrected himself says he did not live by his own power, by the power who rose him.
Na sisi sote tunajua Yesu wa Nazareti, mwanadamu Yesu Kristo, alifufuliwa na Roho Mtakatifu.
And we all know Jesus Christ of Nazareth, a man, Jesus Christ, he was rose by the Holy Spirit.
Na toka hapo mwanadamu Yesu Kristo akawa anaishi kwa nguvu ya huo ufufuo.
And from there, man Jesus Christ, he became alive by the power of resurrection.
Yani anakuwa hai kwa nguvu ya huo ufufuo.
He becomes alive by the power of that resurrection.
Jamani, tunashindwa kuelewa jambo hilo jepesi kwa nini?
Why don't you such small?
Kwa hiyo hata kama tumbo la uzazi kiasili haliwezi kuzaa, ninaamini ripoti ya kwamba alikufa na alivyofufuka anaishi kwa nguvu ya Mungu.
Even the womb, naturally it can't bear a kid. I believe the report that he died. And when he rose up, he lived by the power of God.
Nalikufa pamoja naye, na katika ufufuo siishi kwa nguvu yangu mwenyewe, naishi kwa nguvu ya Mungu.
And I died together with him. And in the resurrection, I don't live by my own power. By the power of God.
Na kwa nguvu ya Mungu mimi sio tasa, na kwa nguvu ya Mungu sina uvimbe kwenye kichwa.
And by the power of God, I am not barren. By the power of God, I don't have any tumor in my brain.
Kwa nguvu ya Mungu sina uvimbe kwenye tumbo.
By the power of God, I have no tumor in my stomach.
Kwa nguvu ya Mungu sina virusi.
Because of God, I don't have virus.
Kwa nguvu ya Mungu sina mifupa yenye shida.
By the power of God, I don't have a problem in my bones.
Kwa nguvu ya Mungu ubongo wangu umehuishwa.
The power of God, my brain is quickened.
Kwa nguvu ya Mungu Ubongo ulioharibiwa na stroke, ubongo ulioharibiwa na magonjwa umehuishwa.
By the power of The destroyed brain, it is destroyed. The brain destroyed by disease. It is being quickened.
Ninaishi kwa nguvu ya Mungu, na kwa sababu ya nguvu ya Mungu ninazaa.
And by the power of God, because of the power of God, I am bearing children.
Kwa sababu ya nguvu ya Mungu ninaishi, sitakufa.
By the power of God, I am alive, I won't die.
Nguvu ya Mungu inabadilisha hata vinasaba.
The power of God, it changes DNA.
Nina uzima mpya
I have new life.
kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Usiogope, amini tu.
Do not fear. Just believe.
Usiogope, amini tu.
Do not fear. Just believe.
Oriabaseke rekota rabakoshanda randerebekoshanda.
Yenteriana Masaya. Jeketereboza kanamayana. Yenteriana mamasaka.
Usiogope, amini tu.
Do not fear. Just believe.
Katika ufufuo una moyo mpya.
In the resurrection, you have a new heart.
Katika ufufuo una figo mpya.
In resurrection, you have new kidneys.
Katika ufufuo umebarikiwa.
In resurrection, oh, you are blessed.
Katika ufufuo hujatenda dhambi.
In the resurrection, you don't have sinned.
Katika ufufuo wewe ni mbarikiwa.
In resurrection, you are blessed.
Katika ufufuo hakuna mlango mbele yako unaweza kuzuia.
In resurrection, there is no enemy in front of you. You are able to stop you.
Oh, hakuna mlango mbele yako unaweza kuzuia.
There is no any door in front of you that can stop you.
Vyote viko wazi mbele yako.
Everything is wide open before you.
Hakuna lisilowezekana.
Nothing is impossible.
Hakuna lisilowezekana.
Nothing is impossible.
Yote yawezekana kwake aaminiye.
All are possible to he that believeth.
Maana sio kwa mkono wake, mkono wa Bwana umefunuliwa kwake.
Not by your hand. It is the hand of God revealed upon him.
Mkono wa Bwana umefunuliwa kwake.
The hand of God revealed to him.
Mkono wa Bwana umefunuliwa kwako.
Oh, the hand of God, it is revealed to you.
Just believe.
Wewe amini.
Oh, ribakoshaka rekona riarabagosinda.
Yenterebosaka. Inaramayantorobosaya.
Listen.
Nisikilize.
This night as I was praying and as I was meditating,
Usiku huu nilivyokuwa nikiomba, nilivyokuwa nikitafakari.
mlete huyo.
Just bring her here.
Rikataria bakosinda.
Yenderiana masaka rababayanta.
Rikataria bakosinda.
Shiketerebosaka.
Rikatori bakoshanda na ramainda.
Inamayanto rababosaya.
Remendo riara bakoshanda.
Yenderebosaka rababashantoriana.
Rebokasika. Yes, it is done.
Yeketerebosaka rama. Oh, imefanyika mama.
Fear not.
Wala usiogope.
It is done.
Imekuwa mwanangu.
Fear not.
Usiogope.
It is done.
Imekuwa.
You have a new beginning as from today.
Una mwanzo mpya kuanzia leo katika jina la Yesu.
In Jesus' name. In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Rikatoria bakosi.
Yeterebosa yana mayando yana.
This night as I was praying and meditating about your life,
Usiku wa kuamkia leo nilivyokuwa nikiomba na nikitafakari kuhusu maisha,
as I was comparing the word with your word, I came to understand there are some spirits, and these spirits are delaying what God intended for you.
nilivyokuwa nikifananisha na neno na neno lako, nikafikia uelewa mmoja kwamba zipo roho na hizi roho zinachelewesha kile ambacho Mungu alikusudia kwa ajili yako.
There are some spirits that are hindering some of the things which should have been done in your life,
Zipo roho ambazo zinazuia baadhi ya mambo ambayo ilitakiwa yakwisha kufanyika tayari katika maisha yako
and many, many more things.
na mambo mengi mengi mengine, na kufikia kiwango baadhi yetu
And to the point, some of us are discouraged.
tunakatishwa tamaa, tumekata tamaa.
Are discouraged. We say, I believed this long.
Tunasema nimeamini muda mrefu, hakuna kinachotokea.
Nothing is done. Instead, what is happening is what I didn't expect.
Badala yake ambacho kinafanyika ni ambacho mimi sikutarajia kifanyike.
Where is God?
Mungu, kwani uko wapi?
And then I come to know it is written in the book of Ezekiel,
Na hapo nikaja tu kuelewa imeandikwa kwenye kitabu kile cha Ezekieli.
chapter 12.
Ezekieli sura ya 12.
The Bible says,
Biblia inatuambia
chapter 12, the book of Ezekiel.
Ezekieli sura ya 12.
Let's read from verse 25.
Hebu tusome kuanzia mstari wa 25.
Please read.
Ezekieli 12 na mstari wa 25, Biblia inasema, maana mimi ni Bwana, mimi nitanena, na neno lile nitakalolinena litatimizwa, wala halitakawilishwa tena.
Maana katika siku zenu, ewe nyumba iliyoasi, nitalinena neno hilo na kulitimiza, asema Bwana Mungu.
The word, I am the Lord.
Neno mimi ni Mungu,
I am the Lord
mimi ni Mungu,
is I am that I am.
maana yake mimi ndiye ambaye ndiye.
I will become
Mimi nitafanyika
anything I desire.
chochote ninachokitaka.
So I can be what you need.
Kwa hiyo pia naweza kuwa unachokihitaji wewe.
And that's why he says, my word will no longer be prolonged.
Na ndiyo maana anasema neno langu halitakawilishwa tena.
For the word of God being prolonged in our lives has been because of our unbelief.
Maana neno la Bwana lilikawilishwa maishani mwetu ni kwa sababu ya kutokuamini kwetu.
The devil takes our eyes off from the word,
Shetani anayatoa macho yetu kutoka katika neno.
and we start expecting from people.
Tunaanza kuwatarajia watu wafanye.
We expect from people.
Tunatarajia kutoka kwa watu.
That's why his promises are prolonged.
Ndiyo maana ahadi zake zinakawilishwa.
But him is saying,
Lakini Mungu mwenyewe
he says, my word
anasema neno langu
I will speak, and the word that I shall speak shall come to pass.
nitalitamka, na neno nitakalolinena litatimizwa.
What I speak surely shall come to pass in your life.
Ninachokisema kitatimia maishani mwako hakika,
It shall be no more prolonged.
wala halitakawilishwa tena.
For in your days,
Maana katika siku zenu,
O rebellious house, will I say the word, and I will perform it, saith the Lord God.
e nyumba ya uasi, nitalinena neno na kulitimiza, asema Bwana Mungu.
I am who I am.
Mimi ni ambaye ndiye
I will become what I speak, I shall become.
nitafanyika ninachokinena, nitafanyika.
Nothing will hinder me.
Hakuna cha kunizuia mimi, ndiyo itakuwa,
It shall be done. Oh, the sovereign is saying,
anasema yeye Mungu mkuu wa vyote.
he is speaking to you.
Anasema na wewe sasa kwamba itafanyika kuhusu uponyaji wako, itatimizwa.
It shall be done about your healing. It shall be done about your marriage.
Kuhusu ndoa, itatimizwa.
It shall be done about your children.
Kuhusu watoto, nasema itatimizwa.
It shall be done about your ministry.
Kuhusu huduma, itatimizwa.
It shall be done about your career.
Kwa sababu ya kazi yako, itatimizwa.
It shall be done. Yes, your job, you shall receive what you desire shall be done.
Ndio kazi yako, utapokea unachokitamani, kitatimilika.
Unajua kuna kitu wapendwa tunasahau.
There is something we tend to forget.
Tumeumbwa kwa mfano na sura yake.
Created in the likeness and the image of God.
Napenda uelewe Mungu ana aibu ya kutokutimiliza alichokuahidi.
Understand that God, He gets shame and fear what He has promised you.
Maana wewe umeumbwa kwa mfano na kwa sura yake.
Created in His own image.
Havumilii uteseke.
He doesn't tolerate for you to be in tormentation, for you to be in trouble with demons, for you to be bewitched,
Havumilii unyanyasike na mapepo. Havumilii eti ulogwe na ulozi wa watu usiondolewe.
with the bad will not be taken away.
Yeye anasema amini tu, halafu mambo yote niachie mimi.
He says, believe, and all things live to me.
I will square your enemies.
Mimi nitawatawanya adui zako, nitawashika mkononi mwangu adui zako,
I will take them in my hands. I will judge. I will judge them.
nitahukumu adui zako.
Just believe.
Wewe amini tu.
It was the same thing he told the Egyptians, the Israelites in Egypt.
Ni jambo hili aliwaambia wana wa Israeli kule Misri, aliwaambia amini tu.
Just believe. And their believing was killing the lamb.
Na kuamini kwao ilikuwa ni kumchinja yule mwanakondoo.
Just believe.
Yaani ni ile tu kuamini.
And smear the blood of the lamb on your doorposts.
Amini upake damu katika miimo ya milango.
I will know you have believed if you do that.
Mimi nitajua umeamini ukifanya nilichokisema.
And the death coming to Egypt
Na mauti ijayo hapa Misri haitagusa nyumba yako.
will never touch you. Fear not, only believe.
Usiogope, wewe amini.
Praise the Lord. Fear not, only believe.
Usiogope, wewe amini tu.
They had an obstacle.
Walikuwa na kizuizi ambayo ilikuwa ni bahari ya Shamu.
That was the Red Sea. He said, only believe and The Red Sea parted by itself because it saw the Lord.
Akasema amini tu Na ile bahari ya Shamu iligawanyika yenyewe kwa sababu alimuona Bwana.
When you believe, nothing is impossible before you.
Unapoamini hakuna kisichowezekana kwako,
For you join one team with God.
maana unaungana timu moja na Mungu, na ukiwa timu moja na Mungu hakuna kisichowezekana kwako.
And when you are one team with God, nothing is impossible before you. It is possible.
Yanawezekana, yanawezekana.
It is possible. Sasa wapendwa, unaamini?
Now, beloved, do you believe?
Unaamini?
Do you believe?
Kama unaamini, jione huna uvimbe kwenye titi.
If you believe, don't see any tumor in the breast.
Kama unaamini, jione huna uvimbe kwenye tumbo.
If you believe, you don't have tumor in your womb.
Kama unaamini, jione huna uvimbe kichwani.
If you believe, you don't have any tumor in your brain.
Kama unaamini, jione unaye mme tayari na mume anakuja, kwa sababu
If you believe, you already have a husband, and a husband is coming, because the surety,
uhakika ni ushahidi, hufanyika kitu halisi.
it is the evident. It becomes the real thing.
Kama una uhakika Bwana ametenda, kama una uhakika Bwana ametenda, jione una fedha, usihamanike, usiwe na wasiwasi.
If you have this surety, the Lord has done it. If you're really sure that the Lord has done, see, you have the money. Do not be fearful. Don't have any fear.
Utashangaa fedha zinakuja, zitakuja kupitia mambo unayoyafanya, lakini zitakuja kwa sababu una uhakika.
You money coming your way. They'll come through what you're doing. Because they'll come because you're sure.
Macho yako yasiwe kwenye ajira, macho yako yasiwe kwa mmeo, macho yako yasiwe kwa mpenzi wako, macho yako yasiwe kwa biashara yako, macho yako yawe kwa yeye atoae, na hivyo vingine vyote vitatumika kama watumishi wa kukuletea unachopaswa kupata.
Your eyes not to be your employment. Your eyes not to your husband. Your eyes not to your beloved person. Not to your business. To he that provides. And all other things. They'll be like ministers to bring what's supposed to bring.
Maana uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote, tumeshakirimiwa.
Their divine power. It has given us everything. We are already given.
Sina fedha mfukoni, lakini nimeshakirimiwa.
I don't have money in my pocket, but I am already provided.
Kama nimekirimiwa, sipaswi kuwa na wasiwasi.
Because I'm provided. I'm not supposed to have any worry.
Siku zote nikisoma na kusikiliza shuhuda za mtumishi wa Mungu
When I read the testimony of the man of God, Idahosa,
Idahosa, huwa naanza kuelewa mambo fulani.
I normally understand certain things.
Siku moja alitoka Marekani, ndege yake ilikuwa inasimama Uingereza.
One day he came from the US. His plane was to stop first in England,
Sikumbuki ni Uingereza au mji wowote wa Ulaya kule, labda Amsterdam.
maybe Amsterdam.
Routes zinakuwaga hizo nadhani.
Those are the routes there.
Sasa wakapaswa kwenda kulala.
They're supposed to go and sleep.
Yeye akawaambia nataka niende kwenye hoteli ambayo wanafikia watu wakubwa,
I want to go to a hotel that great people used to stay there.
lakini hakuwa na fedha.
He did not have the money.
Yeye alijua namtumikia Mungu aliye hai na wa madhabahuni wanakula vya madhabahuni, na kwa hiyo nitalipiwa bill.
He knew, I am serving a living God of the altar that eat from the altars. My bill will be paid.
Kama mtu anafanya kazi kwa serikali ya Nigeria, analipiwa bili zake Marekani na kila mahali.
If somebody is working in the Nigerian government, they pay their bills everywhere he goes.
Sembuse mimi naye mtumikia Mungu aliye hai, bili italipwa.
What about me? I serve the living God. The bill is going to be paid.
Kwa hiyo akaenda kwenye hoteli the most expensive, akalala without fear, bila kuwaza italipwaje.
He went to a 5-star hotel and he spent the night there. Akiwa hana woga wowote. Without thinking how it will be paid.